Young Africa hawajatangaza bado hamasa za hapa Dar es Salaam. Ingawaje jana aliyosemaje alisema kuwa Zanzibar kuna mambo mengi yanaenda kufanyika kule kuelekea katika mchezo wenu wa Jumamosi. Kwa wale ambao wasiokwenda Zanzibar na wana matawi ya Yanga huku, unawaambia kitu gani, labda nini wafanye kuelekea katika mchezo huu?
Nawaambia mshabiki wa Yanga popote alipo anatakiwa kujituma kwa njia yoyote ile, kwa chochote anachojua, dua, sala, maombi, kuiombea timu yetu, twende tukafanye vizuri, kwani ndio kitu kinachotupa faraja na kutuweka vizuri na kutukutanisha pamoja na kuimarisha familia zetu. Basi shabiki yoyote yule popote ulipo, iombee mema Yanga kwa kuiombea mazuri na kwa kufanya lolote unalojua ili Yanga ashinde, turudi na matokeo sahihi, matokeo chanya.
Sawa. Na wengi wanazungumzia performance ya Prince Dube, wengi sana wanazungumzia hilo kuelekea hasa kuelekea kimataifa. Wengine wanasema bora kocha asimpange kwanza, amweke pembeni kwanza, kwa sababu ya ile kukosa kosa sana inawadisappoint baadhi ya mashabiki wa Young Africa na kuona kuwa anaweza akafanya lolote ambalo si zuri. Wewe unazungumzia kitu gani? Neno lako lipi kwa mchezaji wa aina hiyo, mchezaji tegemezi wa aina hiyo?
Kwanza kwa upande wangu nasema tumetofautiana kimtazamo. Nikiangalia Dube katika mechi zote alizopangwa na katika matokeo yote chanya waliopata Yanga, Dube ana mchango wake. Katika mechi zote hakuna ambayo amekosa kuassist. Umeelewa? Na ni peke yake ndio striker ambaye akikaa kule mbele anawasumbua sana timu pinzani mpaka wanashindwa kujua wafanyeje. Na ukitaka kuamini, angalia Dube anapofanywa substitute kutoka na kuingizwa mbadala wake. Unaona mpaka mabeki wa timu pinzani wana relax sasa. Wanajua yule fulani unakaba mguu wa kushoto unakaa hivi. Lakini Dube ni mtu ambaye wameshindwa kumweleweka, ni striker ambaye anakupa vitu vyote kwa wakati mmoja. Ana hate, anapiga chenga, anatumia miguu yote, ana control mpira vizuri na ni kibingwa wa kutoa assist. Basi tu ni swala la nyota na wakati limemkataa tu, kwa sababu anaonekana eti mchezaji aonekane mzuri kwamba anatakiwa aonekane na score. Lakini nasema uwepo wa Dube ni mkubwa sana sana sana, unauhitaji kwenye timu kuliko mchezaji yoyote. Kwa mimi ningeomba Dube aanze at least hata dakika 60, alafu ndio waingize mbadala wake.
Dube aanze.
Dube aanze.
Hilo ni wazo lako kwamba Dube aanze.
Ni wazo langu Dube aanze.
Sababu kwamba Dube ni mchezaji ambaye
Ni mchezaji ambaye anakupa vyote. Dube angalia ana assist. Dube usichukulie tu magoli aliyokosa. Kufunga ni kitu kingine na uchezaji ni kitu kingine.
sawa, lakini kuna kugombea nafasi hapo. Tunamuona kabisa Boka sasa hivi kidogo yuko pembeni kutokana na performance ya Tshabalala. Hili kwa upande wako wewe ambaye tunakujua kindakindaki, wewe ni mwana Yanga ambaye unasafiri huku unasafiri huku, ni mfia timu tunaweza tukasema hivyo. Unazungumziaje hii vita ya nafasi kati ya Boka na Tshabalala? Sasa hivi tunaona Tshabalala gari limewaka kana kwamba Boka anakaa pembeni. Hili unazungumziaje?
Nimependa sana. Na hata engineer wakati anafanya usajili alisema kabisa, jamani, sitashindwa kuachana na mchezaji yoyote muda wowote ule. Hii huwa ndo kauli yake siku zote kwamba ningependa nisajili wachezaji takriban 25, lakini walioko nje na walioko ndani nataka hata wewe shabiki uumize kichwa, sio kocha, shabiki uumize kichwa, nani aanze. Sasa huwezi kwenda kwenye timu ya ushindani alafu ukisema nategemea tu hapa namba 3 atasimama Mohamed Hussein. Hiyo sio nani, sio principle ya mpira wa sasa hivi. Principle ya mpira wa sasa hivi anaweza ikatokea mtu kacheza dakika 10 kaumia, hauwazi lile. Unajua mbadala yupo na atakuja atawasha moto, watashindwa kujua nani aanze nani nani, kama ilivyo sasa hivi kwa Boka na Mohamed Hussein. Nikikuuliza hata wewe ndugu mwandishi, ungependelea uende na nani?
Na wote
Utaniambia naenda twende na wote. Si umeelewa?
yeyote yule aanze, lakini kwa mshabiki kama shabiki anasema kama Tshabalala anakiwasha sana hivi sasa hivi.
Sasa yoyote yaanze. Lakini bado utataka ndani ya mechi hiyo kabla haijaisha kwamba Tshabalala naye atoke aingie Boka. Sasa hii ndio Yanga iliyotengezwa na jopo la haitaki kutegemea mchezaji mmoja.
Yanga ambayo haitaki kutegemea mchezaji mmoja.
Na bahati nzuri nimebahatika kwenda kwenye mazoezi ya Yanga, nimekuta sasa hivi mfungaji ni yoyote yule. Na kuibia siri tu, sasa hivi hata Diarra anafunga, mfungaji ni yoyote yule.
Mfungaji ni yoyote. Kumbe ni mfungaji ni yoyote yule.
Sasa hizi hata Diarra anafunga.
Tumemuona na Tshabalala alifunga tukasema kumbe ni yoyote.
Yaani sasa hizi mfungaji ni yoyote.
Na kocha akawapa uhuru kwamba mtu anapoona ana uwezo wa kuscore basi kinachohitajika ni ushindi.
Msimtegemee Pacome.
Haijalishi alifunga Pacome au amefunga Dube, uko kwenye mazingira sahihi, fanya kitu sahihi kwa ajili ya timu yako.
Na wengine wanasema da Mzize jamani, Mzize tena ndo hivi ndo vile, na tulimuona tunaambiwa sasa hivi anafanya mazoezi mepesi. Wewe ambaye unakwenda kule uwanjani kuangalia yale mazoezi, umemshuhudia Mzize akiwa anafanya mazoezi hayo mepesi?
Anafanya mazoezi mepesi alhamdulillah, na namuomba Mwenyezi Mungu arikave arudi vizuri. Lakini bahati tu tulionao, tuna key players wa kuweza kukupa matokeo muda wowote ule, matokeo chanya. Tunashukuru Mungu kwa hilo, na nikutoe wasiwasi tu kwa wale waliokuwa wanajua kwamba katika grupu lile sisi tumeingia kama kusindikiza, wamechelewa. Sisi tumeingia katika grupu lile na ndio timu ya kwanza tutakaoongoza grupu hilo kwa mara ya kwanza.
Tutegemee mama aandae mzigo wa kiasi gani siku ya Jumamosi?
Kwa sababu ya mashindano haya huku tunakoenda, kikubwa watu wanachoangalia ni kupata zile pointi tatu muhimu, haijalishi magoli. Kwa hivyo sisi kama Yanga tunakwenda, nategemea ushindi wa goli 2.
Ila aandae kuanzia
Hapana, hapana. Kama goli moja ni milioni 10 basi andae milioni 20. Kama goli ni milioni 5 basi andae milioni 10. Goli 2 hizo nakuthibitishia, njoo nioje Jumapili hapa utaziona pale. Ukitaka hata wafungaji mimi naweza nikakwambia.
Asio nikitaka unaweza kuniambia, tuambie wafungaji wa hizo goli mbili siku ya Jumamosi ili tudhibitishie kabisa kwamba siku ya Jumapili tukikufuata tukupe kongole yako mzee wangu.
Goli litafungwa na Andabwile, goli litafungwa na Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua pamoja na Andabwile.
Asante.
Tutegemee hapo.
Asante.
Huyo ni mzee wa maokoto, ni tunaweza tukasema image ya Yanga. Yanga popote itakapokwenda naye utamuona mzee wa maokoto. Mimi naitwa Mpinga Shari na hii ni HOTBIZ. Shukran.